Mashariki ya Mbali imeingia kwenye hali ya tahadhari kubwa baada ya tetemeko la ardhi lenye kipimo cha magnitude 8.8 kutokea katika eneo la bahari karibu na rasi ya Kamchatka, Urusi. Tetemeko hilo lenye nguvu kubwa limetikisa maeneo mengi ya pwani, kusababisha hofu, taharuki na kuanzishwa kwa hatua za dharura katika mataifa mawili makuu, Urusi na Japan. Kwa mujibu wa vyanzo vya kimataifa, wimbi la awali la tsunami, pre-tsunami waves, tayari lilianza kufikia fukwe za Japan, hasa katika mikoa ya Honshu, Okinawa na Tohoku, hali iliyowafanya mamilioni ya watu kuwa katika hali ya kukimbia na kutafuta hifadhi. Katika jiji la Fukushima ambalo lilishuhudia maafa ya nyuklia mwaka 2011, wafanyakazi wa mitambo ya nyuklia waliondolewa kwa dharura mara tu baada ya kutolewa kwa onyo la tsunami. Hatua hiyo imelenga kuzuia hatari ya kurudiwa kwa janga la zamani ambapo tetemeko la tsunami vilisababisha kuvuja kwa mionzi ya nyuklia. Maelfu ya raia wameamriwa kuondoka kwa haraka katika maeneo ya pwani, huku mfumo wa treni na barabara kusumbuliwa kutokana na tahadhari hiyo ya kitaifa. Katika mkoa wa Kamchatka, tetemeko lilisikika kwa nguvu likitikisa majengo makubwa, shule, hospitali na hata makanisa. Kwenye video iliyosambaa haraka, kengele za kanisa moja zilisikika zikipiga zenyewe, ishara ya ukubwa wa tetemeko hilo. Hata hivyo, licha ya mtikisiko huo, majengo mengi yalisalia imara. Katika hospitali moja ya jimbo hilo, wagonjwa walionekana wakitabasamu huku wakipiga dua, wakiwa wamejaa moyo wa subira na udhabiti. Maafisa wa serikali zote mbili, Urusi na Japan, wameanzisha mikakati ya dharura ikiwa ni pamoja na kuimarisha ufuatiliaji wa mionzi katika maeneo ya nyuklia, kufunga bandari na viwanja vya ndege vilivyo karibu na bahari, kuwahamisha wakazi walio karibu na maeneo ya hatari na kuwaandaa wahandisi na vikosi vya uokoaji kwa lolote linaloweza kutokea. Wanasayansi wa masuala ya ardhi wameonya kuwa tetemeko hili linaweza kufuatiwa na mfululizo wa matetemeko madogo, aftershocks, ambayo huenda yakaathiri miundombinu zaidi na kuongeza hatari ya maporomoko ya ardhi hasa katika maeneo yenye mwinuko kama vile visiwa vya Japan na miinuko ya Kamchatka. Zaidi ya hayo, wanaonya kuwa endapo mtikisiko huu utasababisha kupasuka kwa miamba ya baharini kwa kiwango kikubwa, basi mawimbi ya tsunami yanaweza kuwa makubwa zaidi na kufika sehemu nyingine za Pacific kama Korea Kusini, Taiwan hadi hata Hawaii. Hii si mara ya kwanza Mashariki ya Mbali kukumbwa na maafa ya asili, lakini nguvu ya tetemeko hili pamoja na historia ya maeneo kama Fukushima inarudisha kumbukumbu chungu na kujaribu udhabiti wa kitaifa na kimataifa. Urusi na Japan sasa zimefungwa pamoja na bahari yenye ghadhabu, na majibu yao kwa saa chache zijazo yatakuwa ya kihistoria.